Ambacho kilele chake ni tarehe 8 mwezi wa 3. Sote tunafahamu historia ya harakati za wanawake duniani wakidai haki, usawa pamoja na uwezeshaji. Kwa hiyo tumekuwa tukiendelea hivyo toka wameanza bibi zetu, wameendelea mama zetu, na sisi wenyewe tunaendelea. Na sasa maadhimisho haya ni ya kimataifa toka mwaka 1975. Kwa hiyo kila ikifika tarehe 8 mwezi Machi huwa tunakuwa na maadhimisho haya. Nini? Ni kukumbushana tulikotoka, lakini kujua mpaka sasa wanawake wana changamoto zipi, mafanikio yao ni yapi, tuweze kupima walioweza kufanikiwa na wale ambao bado wana changamoto tuweze kuwafikia kwa changamoto walizonazo. Kwa hiyo kwa mwaka huu serikali ilitoa maelekezo namna bora ya kusherehekea siku ya wanawake duniani. Tulipewa maelekezo ya kuanza maadhimisho tarehe 1 na kilele tarehe 8 kitaifa pale Arusha. Kwa hiyo sisi mikoa kilele chetu ni tarehe 7. Kwa hiyo tarehe 1 mpaka leo tarehe 4 tulikubaliana ngazi za halmashauri, vijiji, kata, wilaya waendelee kufanya hii kazi. Na ninawapongeza kweli kweli kwa sababu halmashauri zote zimekuwa zikifanya na zimetekeleza maelekezo ya serikali vizuri sana. Kwa hiyo leo tuko kwenye ratiba ambayo pia ni elekezo la serikali kwamba tushiriki kwenye miradi ya maendeleo, tuje tulete nguvu kazi kuwasaidia mafundi na wajenzi katika kazi ambazo wanafanya. Tumechagua hii shule sio kwa bahati mbaya. Hii ni shule kubwa, ni shule ya mkoa, shule ya ufundi. Watoto wa mkoa mzima wataletwa hapa kusoma. Kwa hiyo tumekuja hapa kwanza kusaidia kazi, lakini la pili ni kuwaonyesha wenzetu wanaotusimamia TAMISEMI na Wizara ya Elimu kwamba tuko kazini, shule inajengwa. Lakini la tatu ni shukurani kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wote ni mashuhuda, tulioenda Dodoma tulienda, wenzetu wengine mmeona kupitia vyombo vya habari kwamba nchi yetu sasa imezindua sera ya elimu mpya. Tunaenda kuangalia elimu ya vitendo na elimu ya nadharia. Kwa hiyo tunachanganya mambo yote mawili ili mtoto anapohitimu basi mtoto huyo aweze kujiajiri au anaajiriwa tayari ana ujuzi. Sasa huwezi kusema kwamba unaenda kwenye ufundi wakati hizo shule huna. Kwa hiyo tumepewa shule ya halmashauri zote watakuwa na shule moja ya ufundi, watachanganya na zile za kihistoria, lakini mkoa tuna hii kubwa ambao tutachagua wale wenye vipaji tutawaleta hapa wenye ufundi ili wakatuletee mageuzi ya uchumi. Kwa hiyo sisi katika siku hii kubwa tunasema Dr. Samia Suluhu Hassan, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, tumeiona azma yako ya kweli ya kuwasaidia watoto wa Tanzania waweze kujikwamua kiuchumi. Na sisi tuko hapa leo kukuwakilisha kwa ajili ya kufanya kazi, tutatumia mikono yetu kusaidia mafundi. Kwa niaba ya mkoa wa Singida tunasema Dr. Samia
Mitano tena.
Dr. Samia.